Itolewe, watu waingie kwa kiwanja ndani. Please, DJ, weka muziki tafadhali.
Akija akuje na MCA, kisha waziri wetu, waziri wa michezo. Ruka na kupiga kitaratibu hapo. Seta namba 10 anatupa pembezoni, anapiga chini kuchukua responsibility. Kwenda kupiga service pale.
Sasa tunaenda kuongea tena. Yule mzee wa kitendawili anasema ati Jumatatu anarudi kujifunika sufuria. Tungependa kuambia huyo mzee wa kitendawili, Jumatatu chakula, bei ya chakula itakuwa imeshuka chini. Hiyo sufuria yako tutakufunika nayo na tuende tuhakikishe umerudi Bondo kama sufuria iko kwa kichwa, but we shall not allow you to come to our government to force ati anataka handshake. Nyinyi mnataka mambo ya handshake kweli? Ati anataka nusu mkate. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sisi tunamwambia hata slice ya mkate this time round hatapata shilingi hata moja ama nafasi kwa serikali yetu. Wamezoea sana, wanachezea rais wetu, wanamtisha kila wakati na mambo ya maandamano. Sisi tunawaambia we are going to defend our president, tuhakikishe kwamba amefanya kazi nzuri.
Hapa Uasin Gishu mnaona kuna amani kubwa sana. Saa hizi wakulima wetu wako kwa shamba wanapanda mahindi, wengine wana prepare mashamba yao. Hatuna wakati ya kuweka siasa, siasa imepita hapa, na sisi tumesema Uasin Gishu hatutakuja kuandamana hapa. Hakuna wakati, tunataka tukuje mbele ili watu wetu wakuwe na vyakula. Hii kelele ya kusema tuandamane ni kwa sababu ya njaa, wanasema hakuna chakula ya kutosha, lakini sasa tumesema tutapanda chakula ya kutosha, na nimefurahi sana kwamba bei ya unga itakuja chini. Kwa hivyo wale ambao wanaandamana, msiandamane tena, hiyo bei inakuja chini, na sisi wakulima hapa tuko tayari kupanda mahindi tusaidie watu wetu hapa Kenya.